Yes, karibu sana kwa majina naitwa Apostle Stephen. Na mimi ni General Overseer wa kanisa za Injili International Ministry hapa Nairobi ama Kenya. Na nilikuwa na ushuhuda mkubwa jinsi Mungu ama Yesu alivyoniokoa na yale ambayo nilipitia ndani upande wa nikitoka katika dini ya Kiislamu. Nilipitia mambo mengi sana, nayo yalikuwa mazito sana. Nikapata na mchungaji mmoja ambaye alinilea kiroho na kimwili mpaka nikapata neema ya wokovu, na sikuwahi kupiga ule mchungaji vita ama nikakata kanisa yake ama nikachukua watu wake. Mimi nimeanza kanisa kwa nyumba, tulianza kwa nyumba, hata si mbali. Nilikuwa naombea watu 2019 kwa nyumba, ndio ikaja kukua, imekuja kukua kanisa 2020. So lakini huduma yenyewe ya kiroho mimi nilianza kitambo. Huduma ya kiroho nimefanya miaka 20 katika roho. Maybe unaweza angalia huduma hii na ukashangaa, kwani kunaenda aje? Huduma ni ya kiroho, si kimwili, ndugu na dada. Mimi sikuokoka kwa kanisa, I was a Muslim, na nikawa na matarajio mengi sana sana ya utajiri ambao nitapokea ama nilipokea. But nilipokutana na Yesu, Jesus saved my life totally. Yesu alibadilisha kila kitu katika maisha yangu. Ikawa siwezi rudi nyuma tena, ikawa sasa nianze kumtumikia huyu Yesu. Mpaka wa leo nimemtumikia Yesu na ninajua we shall go far in Jesus name. Mungu anatupenda. Yesu ni mwaminifu. Nilidharau sana Wakristo, niliongelelea Wakristo vibaya, nilikuwa siwapendi, lakini baada ya kuokoka ndio nikajua kumbe hawa Wakristo kuna spiritual battle ambazo zinawagawanyisha. Sikuwa na understand kabisa kati ya Pentecostal, Evangelical, watu wa Catholics. Kuna spiritual warfare hapo katikati. Kama hujakuwa Mkristo huwezi elewa, na Mungu atakubariki sana. God bless you. So ungana nami leo kuanzia saa 3 usiku nitakuwa live kwa upande wa Apostle Testimony. Nitahadithia yale Mungu amenitendea katika maisha. And you maybe through this testimony, maybe your life can change. You know, when God says yes, nobody can say no. When God says no, nobody can say yes. So that is how things work for humanity in this world. Have a blessed day. God bless you. Ni Apostle Stephen.